Za siku nyingi lakini. Aya, salama.
Salama za kwako?
Mfurahi siku nyingi naona unapiga machengo, unapiga machengo, unapiga machengo yanakuwa mengi. Lakini leo umeniambia kwamba nije unajibu zuri. Nimefurahi sana. Tegemea jibu.
Hmm?
Nimekusikiliza.
Sina jibu.
Hauna jibu.
Mm.
Okay. Sawa. Hauna jibu zuri labda la kuniambia kwamba leo
Bado najifikiria.
bado unajifikiria.
Mm.
Lakini hata kama unajifikiria itatakiwa uangalie na mimi ni binadamu, nina moyo wa nyama. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mawazo yangu, yani kama nilivyotangulia kuambia kwamba ninapenda niwe na wewe, na wewe ukaniambia kwamba leo tukutane uwe na jibu zuri kwangu. Kwa hiyo ningependa uniambie lile jibu ambalo nalo.
Mm. Bado sijafikiria kwa kweli.
Haujalifikiria.
Mm.
Okay, sawa. Mimi nimefurahi sana na nakutegemea wewe kama nilivyokuambia kwamba niwe peke yako ambaye ninaye.
Sawa.
Lakini
Sasa sikia. Ngoja kwanza niweke hii zawadi yangu hapa chini. Hivi ile namba ulionipa jana usiku ya yule dada bado nayo?
Hii hapa naomba uende ukimaliza nina maongezi na huyu mtu. Sasa ndo nilivyokuwa nazungumza, ndo nilivyokuwa nazungumza.
Sawa.
Ukimaliza wacha simu yangu. Ndo nilikuwa nazungumza kwamba nakutaka.
Ngoja nilete simu yako kwanza. Hii namba sawa. Hiyo namba nilikuwa nayo kwa simu yangu lakini nilikuwa nayo kwa simu yangu sasa nimeona kwanza nikaoshie.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Takuja baadaye.
Sasa ndo nakwambia kwamba mimi na wewe ningependa tu.
Baadaye. Hivi oh, subiri kwanza. Hivi unajua kwamba leo sijawa na uhakika wa kula.
Sawa, haina shida, tutaongea brother, nenda nenda nenda.
Eh? Leo sina uhakika wa kula kabisa.
Sawa, nenda basi. Ndo nilikuwa nazungumza.
Sawa baadaye.
Kwa hiyo issue ya kwamba mimi na wewe sijui tutaishije, tutaanzaje maisha, yani niko hivyo nilivyokuwa na yani kila kitu kila kitu kila,
Sikia kwanza. Hebu sikia kaka, sikia. We kaka, samahani. Hebu umeshinda wapi leo?
leo unaona niko na maongezi, nilikuwa na leo nimemaliza kutoka benki, nimemaliza kutoka benki.
Ah kaka mimi yaani mimi tulikuwa tunatapisha choo, ukaniacha tunatapisha choo peke yangu.
Sawa, nenda uwaambie watapishe vizuri nani hizo huduma.
Ah ya. Mimi nimetapisha peke yangu, sawa tu fresh.
Nina
Kesho kwenye kuchimba choo na wewe utachimba peke yako. Baadaye.
Haya haya. Sawa, ndio huyu hapa ndivyo alivyo yani. Unajua mimi unaona, kwa hiyo mimi nikishakuwa watoto wetu wataishi vizuri.
Sikia, sikia, sikia. Sikia, yule mama Janet yule.
Vizuri.
Ule kumemwomba chumvi ya kuweka kwenye mboga za jana. Yaani amesemaje? Sikia sasa. Sasa haina shida. Amesemaje? Usiponunua chumvi ya kwako, roho hakope wala kulazimi kiberiti.
Mama Janet mwambie chumvi nitamletea. Mimi unajua na chumvi nyingi mpaka wananiomba majirani. Yaani waga tuko vizuri. Kwa hiyo mimi maisha yangu yako vizuri sana. Yaani mimi unavyoniona hapa, yaani niko vizuri, niko vizuri sana.
Maisha yako yako vizuri wakati mke wako hana chumvi.
Na mama Janet yule
Hivi funguo unazo wewe au mimi ndo ninazo?
Sikia, nenda uangalie. Uangalie.
Alafu unajua nini? Yaani mimi nina mpango nikishafika kule nyumbani.
Chakushika hapo basi.
Yeah. Sasa nikaja ni ukuta. Nakuja. Ngoja kwanza niwahi nyumbani.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia sawa, wewe utakuwa very smart, yani maisha yako yatakuwa vizuri nikishakuoa. Unaona? Mimi ndo yule anayekuja hapa yani ana usumbufu mwingi. Kwa hiyo ningependa nikubalie kama nilivyokuambia. Yani nikubalie, mimi nina hela, mimi nina hela.
Alafu kaka yule tumemtoa out.
Mimi
Leo anaweza kaja nyumbani.
yule nani yule wa jirani pale ana nani?
Yule tulikuwa tumemtoa kule juzi.
Yule nani yule leo na appointment na mtu kwa hiyo.
Ah, fresh tu lakini uwe na nenda mazungumzo naye machache kidogo afu uje tufanye mama nako.
Sasa mke wangu, sorry. My friend, nimesha kuita mke wangu kwa sababu nina furaha kusikia niko na wewe. Sijui umenikubalia.
Kuna kitu nimekisahau. Tena cha muhimu.
Ningependa unielewe. Kwa hiyo ningependa uniambie.
Kaka,
Yaani mimi nina pesa, nina pesa, nina hela. Unajua hela na maga.
hata kama una pesa sikia. Yule mdada tulikuwa tumelala naye jana usiku bado yuko chumbani, tunamtoaje sasa? Yule dada tulikuwa tumemlalia jana usiku sote wawili, tunamtoaje chumbani bado yumo.
Mlikuwa wawili. Haya sasa nendo.
Sasa mimi na wewe umemsahau yule mweusi mweusi.
Unajua, ngoja nikuonyeshe. Unaona? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe nenda nani mrekebishe kama alikuwa amelalia unga pale, kuna unga pale.
Zamu yako, ilikuwa ni zamu yako. Mimi ya kwangu seresha jawora bora muda alivyo silikuwa ni zamu yako. Ananitegenya.
Unajua
Yaani
nenda mrekebishe. Kwa hiyo ningependa unikubalie, niambie. Niambie. Niambie mami.
Alafu kaka, sikia kwanza Nina maongezi na wewe kidogo.
Bado nakufikiria.
Njoo nikwambie. Nina maongezi na wewe. Sasa tunafanyaje? Hajara toka asubuhi yuko chumbani mpaka sasa hivi Hajara chochote.
Njoo tuende hapa tuzungumze. Nakuja mama, nakuja. Uje. Njoo.
Ah, ah.
Sikia. Katika vitu vyote leo ndo umeharibu kabisa.
Sasa wewe umeanza kunipiga.
Yaani pia kila kitu. Mwanamke nishamwambia mimi ni mfanyakazi wa benki. Unaniambia unazibua choo. Nazibua choo mimi.
Sasa yule mwanamke tena mwacha naye unategemea afanyeje?
Mimi siku nyingine.
Unataka mimi nimsaidie nikusaidie?
Sasa wewe umeshaniharibia kila kitu, umeshavuruga
Umeshakuharibia mama wewe. Mwanamke umeshamdanganya alafu unataka kuleta. Wewe una changamoto, wewe una changamoto.
Lazima uje uniambie. Wewe. Mama, leo nakuua, nakuua.
Unaweza kaniua mimi.
Nakuua. Leo nakuua.
Unaweza ukaniua wewe. Usange wewe. Unaweza
Ukaweza nikakuua wewe. Wewe, wewe.
Wewe mtu
Wewe. Unaniharibia kila kitu mwanamke. Mwanamke.
Mkono kwako.
Nakuua, nakuua.
Anakwenda.
Nakuua.
Wamusangeni. Wamusangeni.